Ladies and gentlemen, it's another beautiful day. Tunakutana tena kwenye IG Live. Mimi naitwa Chris Favors with my boy Esco Donut. Tutachukua time hii kukaribisha kabisa kutazama show hili kubwa kabisa kutokea hapa SNS. Ai?
Yeah, kabla sijaongea mengi sana kuendelea mbele, ningependa labda ndugu yangu nikuulize kitu kimoja bwana. Jana umelala wapi? Kwa sababu umechelewa kufika ofisini alafu nahisi kama vile haukulala kwako jana.
Au maneno unaongea una uhakika nayo eh? Kwamba mimi nimechelewa kabla yako.
Naona kabisa umechelewa kufika ofisini alafu kama vile
Huwezi kuwa serious mdogo wangu. By the way, unajua kakako kidogo kuna muda anapitia na usingizi. So by the way, tuna vibe la kutosha as usual kukaribisha kutazama show yetu hii IG Live. So much love kwako wewe ambaye umekuwa ukisupport show hii kwa mara zote hapa SNS. And by the way, huwa tunatoa shout out kwa baadhi ya watu ambao huwaga wanatisha sana kwenye comments na kwenye likes kwenye show hii kubwa kabisa ya IG Live, au sio?
Yep. Yeah, siku zote tunasema kwamba hakuna sisi bila mashabiki zetu, na of course wamekuwa wakitoa support kuanzia siku ya kwanza mpaka muda huu.
That's right, that's right. Yeah.
Kwa hiyo tunaheshimu sana mchango wenu, na right now nipitie basi wachache ambao waliachia, tuseme wote tu ambao maoni yao, na of course unajua utafurahi kusikia jina lako.
True. Walioweka comments zao, yeah.
Na kuna baadhi wanakuwa wana complain bwana, mbona mnitaji? So nakuta watu ni wengi, mmoja zile tunapitia, hatuwezi kupitia wote.
Yeah.
So tutakusoma leo, labda wiki hii, wiki ijayo mwingine, ndivyo hivyo. Kila mmoja lazima tufanyeje, tutampitia.
True.
So kwa kuanza kabisa hapa namuona huyu anaitwa Hanifa Mohamed. Tumeona mchango wako, tunashukuru sana.
Big shout out.
Lakini pia namuona Ida Ruth Fatuma, huyu bwana amelalamika, hatumtaji, kila siku yupo online anaangalia show.
Amesikika leo finally.
Lakini taji. Kuna Mohamed Ali, heshima kubwa sana kwako. Lakini tunaye hapa anaitwa Asia Asia, yeye pia amecomplain, tumekutaja leo. Ya, lakini pia yupo Saumu Athumani, Asha Ali, heshima kubwa sana kwako. Tunaye Sauda Osman, tumeona mchango wako, tunaheshimu sana, asante. Lakini pia tunaona yupo Kasimu Mtunguja, kuna Salma Othmani kama kawaida, Mwanajuma O Mahundumla, Mariam Saidi, heshima kubwa sana kwako.
Yeah.
Kuna Kiomu Bomba, tumeona mchango wako, asante sana. Hamida Wamba, Mariam Emu, Lilian Jeremia na wengine wengi.
Piga pause hapo hapo.
Katikati ya show au mwisho wa show tutawapitia.
Yeah.
Kila mmoja lazima tutamsoma kwa wakati wake, au sio bwana?
That's right. So usimind kama hujasikika, utasikika pengine katikati ama mwishoni mwa show, sio?
Yeah.
Na kuna wengine ambao walitumia voice notes just to kutusalimia wana IG Live. So tutazicheza hizi sauti zao hapa hapa leo kupitia show hii kubwa kabisa ya IG Live, and zitasikika katikati ama mwishoni mwa show. Tuweze kusema tutazigawa chache chache, tutazicheza katikati ya show, lakini zingine zitasikika mwishoni mwa show.
Yeah, kweli. Tutazigawa. Yeah.
So endelea kutazama show.
Yeah.
Kama wewe ulitumia sauti yako, elewa kwamba itasikika hapa hapa. Salamu zako lazima tuwafikishie mashabiki wenzako wa IG Live, au sio?
Yeah, na kabla ya kuendelea zaidi katika biashara yetu ya leo, kuna watu wanakuja katika group lakini pengine hawajui labda madhumuni au dhamira.
Nafikiri tutazungumza mwisho.
Kwa hiyo tutawaeleza baadaye nini ambacho hasa tunafanya kule.
Yeah. Alright.
Yeah.
So leo bwana, kuna issue kubwa ambayo by the way tumeona haitakuwa sawa kama tutaacha kuizungumza, kwa sababu ukiangalia blog nyingi za Kenya zimeweza kuandika sana hii habari. Imekuwa ni habari kidogo ambayo sasa hivi imeanza kuchukua userious kiasi chake. By the way, mimi nilikuwa naijua, nadhani hata ulikuwa unaifahamu sijui, lakini sikuwahi kuichukulia serious hivyo, pengine kuona kwamba nikajua ni maisha tu ambayo watu wamechagua kuyaishi.
Yeah. Yeah, kabisa.
Lakini kwa hiki kinachoendelea, it seems like kuna kitu ambacho hakiko sawa. Inaonekana, we are not sure, inaonekana kwamba kuna kitu hakiko sawa, na ni between Harmonize na Tanasha, kwa sababu utakumbuka siku za hivi karibuni watu wengi ambao wamekuwa mkifuatilia maisha ya social media baina ya Tanasha na Harmonize, na tuweze kusema kwamba Tanasha na Harmonize wamekuwa kama ni watu ambao hawaendani, wako mbali sana, umeelewa?
Vangarati. Damu sijui hivi.
Damu sijui hivi, I don't know, kwa sababu Tanasha anasupport wasanii wote wa WCB isipokuwa Harmonize.
Yeah.
Anasupport mpaka ma DJ, DJ Romy Johnson anamsupport, Rayvanny, Lava Lava, Mbosso, lakini sio Harmonize.
Yeah, kabisa. Yeah.
Na wengi kuna kipindi cha hivi karibuni wakaanza kurelate issues mbalimbali ambazo zimetokea, wakasema pengine Tanasha anafanya hivi kwa sababu inasemekana Harmonize alienda kumchomea Tanasha kwa Diamond, kwa maana ya kwamba Tanasha alikuwa na some stuff fulani hivi ambazo zilikuwa zinaendelea, ama mambo fulani ambayo alikuwa yanaendelea kati yake yeye na Wizkid.
Aha.
So Harmonize alivyosanukia ule mchongo akaenda kumwambia Diamond, kwa mujibu wa fununu ama hizi rumors zinavyozungumza huko mtaani.
Mahusiano ama.
Lakini Ukiingia sasa hivi kwenye blogs kama nilivyozungumza mbalimbali za Kenya, wameweza kuelezea issue hii kiupana zaidi. So na sisi tukasema ngoja tujaribu kuchunguza haya maisha kweli ya Instagram ndio yalivyo kama yanavyozungumzwa huko Kenya, na kweli tulichoenda kukiona by the way kinaleta picha kamili haya ambayo yanaandikwa huko nchini Kenya, au sio?
Yeah. Okay. Yeah, unajua sometimes kuna vitu vinatokea lakini tunaweza tukachukulia kawaida sana. Mwisho wa siku baadhi ya watu wa mitandao, unajua zile na watu wengine wanapata picha fulani. Unajua Tanasha na Harmonize ni mtu na shemeji yake, unafahamu vizuri kabisa.
Yeah.
Na Harmonize na Diamond tuseme ni kama mtu vile na mtoto wake na baba yake.
Mtu na baba yake, yeah.
So mara nyingi tungependa kuona labda tunategemea kuona ukaribu mzuri kati ya Tanasha na Harmonize, lakini umesema vizuri sana hapo kwamba Tanasha ana support wasanii wote wa WCB, wafanyakazi wote wa pale. Umeona?
Yeah.
Lakini hatujawahi kuona akimsupport Harmonize.
True.
Kwa hiyo masuala yamekuwa ni mengi sana, na ile ambalo lipo chini ya carpet, yani za chini chini hizo, sisi hatuna uhakika, zinazungumzwa kwamba pengine Harmonize amepeleka huyu anaitwa kama umbea, kwenda kumchomea Tanasha kwa Diamond.
Yeah.
Pengine kuna mambo ambayo yanafanyika ambayo si mazuri kati ya Tanasha na Wizkid. Pengine labda kuna mahusiano ya kimapenzi ambayo yanaendelea, yalikuwa kimya kimya kati ya Tanasha
By the way, Tanasha mwenyewe alikanusha hiyo issue.
na Wizkid.
Alikanusha hiyo issue na kusema hakuna kitu kama hicho. By the way, sisi hatuwezi tukazungumza kuhusiana na fununu, ila tumekupa tu tumeeleza hizo fununu ili kuweza kukupa picha ya kile ambacho tunataka kukizungumza siku ya leo.
Yeah. Yeah.
Unajua sisi waga tunapenda kuweka clear vitu ambavyo tayari viko vinaeleweka na viko wazi, umeelewa?
Yeah. Inaeleweka. Yeah.
Though we do gossip, lakini sio kwa level hiyo, sio?
Yes.
Sasa ukienda sasa hivi kwenye akaunti ya Tanasha, Tanasha amefollow watu 89 tu kwenye akaunti yake ya Instagram. Lakini katika watu 89 amefollow members wote wa WCB mpaka ile official page ya WCB.
Yeah.
Kamfollow Rayvanny, kamfollow Diamond, kamfollow Mbosso, kamfollow Queen Darleen, kamfollow Romy Jones, kamfollow Lava Lava, na kama nilivyozungumza ile official page ya WCB, isipokuwa Harmonize peke yake hajamfollow kabisa.
Yeah. Peke yake. Yeah.
And by the way, Harmonize mwenyewe vile vile hajamfollow Tanasha. Na kingine ambacho kinatuma maswali ya nini kinaendelea, kwa nini imekuwa hivi.
So
Utakumbuka Harmonize ameachia wimbo wake wa Never Give Up.
Never give up, yeah.
Wiki ambayo Harmonize alitoa wimbo ndo wiki hiyo hiyo ambayo Queen Darleen na Mbosso walitoa kazi zao.
Na Mbosso.
Yaani baada tu Harmonize kutoa siku ya kwanza, ya pili wakafuatia kina Queen Darleen na pamoja na Maromboso.
Yeah.
Umeona? Sasa cha ajabu ni kwamba Tanasha aliweza hakusupport ile Never Give Up ya Harmonize, ila ambayo ilikuwa ya kwanza kutoka. Ila ilivyokuja kutoka wimbo wa Mbosso alishare na kusupport, kuonesha ile support yake, full support.
Yeah.
Ukatoka wimbo wa Queen Darleen akaonesha full support. Umeona? Lakini kwa nini haikuwa kwa Harmonize?
Ndio maana maswali sasa yanakuwa ni mengi sana. Labda tuseme Tanasha anahisi Harmonize labda ni msanii mkubwa sana, ameshafanikiwa sana kuliko Mbosso labda na Queen Darleen. So hakuna haja ya kumsupport.
Ukisema Harmonize mkubwa, mbona anamsupport Diamond? Kwa hiyo Diamond ni msanii mdogo kuliko Harmonize?
Yeah, labda ni baby.
I don't think so, bro.
So unajua mimi nimekaa nikajiuliza vitu vingi sana. Kwa nini Tanasha na Harmonize iko hivi? Kwa sababu ukimzungumza Harmonize ni mtu ambaye na Diamond ndo wametoka mbali sana. Ni msanii wa kwanza kufanya naye kazi, na Tanasha ndio kama vile ndio tuseme ndio mama watoto wa Diamond Platnumz kwa sasa.
True. Yeah. The first lady.
So yeah, tungetegemea kuona akimsupport kwa nguvu sana.
Yeah.
Maswali ya kwamba kwa nini Harmonize alipoachia ngoma yake Never Give Up, Tanasha hakuposti, lakini Mbosso na Queen Darleen aliposti vizuri kabisa.
Yeah.
Na umezungumza watu ambao amewafollow up ni watu wengine kabisa, lakini Harmonize hajamfollow.
Yeah. Peke yake.
Na tunakumbuka baada ya interview ambayo alifanya, nadhani sijui ni lini ile,
Interview, kuna interview alifanya hapa katikati yeye baada ya kuulizwa hilo, kwa sababu alikuwa akiulizwa sana haya maswali.
Tanasha, yeah.
Alimfollow by the way Harmonize.
Kwa hiyo sasa hivi amemunfollow tena.
Tuliona hivyo. Kanaona kama unfollow.
Sasa unajua mtu kama mimi labda na unfollow mshikaji hapa, sipendi kujua mambo yake, yani hanihusu, kwa nini mfollow?
Yeah, sitaki kusikia vitu vyake.
Ndivyo ambavyo Tanasha na Harmonize wako hivyo kwa sasa, kwamba ya Tanasha ya Tanasha, ya Harmonize ya Harmonize, yake hanihusu mimi, kama vile hawajuani.
Yeah. Harmonize, yeah.
So vitu kama hivi mara nyingi vinakuwa vinatupa maswali mengi, kwa nini imekuwa watu hawa wa karibu? Alafu inampa wakati mgumu Mondi, unajua. Maana Mondi yupo katikati, huku ni kijana wake, tena mtoto wake, huku mapenzi.
Huku mapenzi, huku familia, ni kama familia, umeona?
Sasa hiyo familia. Sasa ile inampa wakati mgumu sana Diamond Platnumz, atafanyaje kuweza kuliweka sawa hili, kwa sababu watu wake wote wawili kama vile haliko sawa. Na nadhani Mondi anafahamu kabisa pia, analiona kwa sababu iko wazi.
Yeah, atakuwa anajua. Yeah, atakuwa anajua.
Umeona?
Tuseme nyota labda hazijaendana sasa ya Tanasha na Harmonize.
Nyota mzee, kwani kuposti mtu kuna. By the way, kinachonishangaza ni kwamba mbona Harmonize anaposti? Nakumbuka hata wimbo nyimbo za Tanasha Harmonize alikuwa na share tu vizuri.
Okay.
Tatizo ni nini like?
Nimegundua kitu kimoja. Unajua mara nyingi Harmonize ni mtoto wa kiume na ameamua kuchukua maamuzi ya kiume. Unajua mwisho wa siku
Kwamba mtoto wa kiume aweze akatengeneza hizo beef na mtoto wa kike.
yeah, yani haiwezi ikatokea yani Tanasha la naye Harmonize naye aamue kumkunjia zile nini.
Yeah, by the way ina make sense. Ina make sense, yeah.
No, unajua zile sometimes wewe Harmonize ni msanii mkubwa sana, amefanikiwa sana katika mziki, na kama kuna sintofahamu kati yake na Tanasha, kwake yeye amehisi labda si vema kuonyesha wazi kama haiko sawa na yeye, na ukizingatia ni shemeji yake, umeona anaheshimu, kwa hiyo anaamua kufanya tu isiwe kesi kwa upande wake.
Yeah, ina make sense, true. That's right. Yeah. Okay. Sasa tutarudi kwanza kuendelea kuelezea hiyo, lakini kwa sasa acha nicheze zile voice note ambazo nilisema tumetumiwa na baadhi ya mashabiki wa IG Live kutoka katika sehemu mbalimbali, au sio?
Yep.
Just to show love na kuonesha pengine jinsi gani wamekuwa ni mashabiki wakubwa wa IG Live. Tuanze na hii hapa. This is number 1.
Habari wapendwa katika Bwana, Waislamu assalamu alaikum, Wakristo Bwana Yesu. Habari wapendwa katika Bwana, Waislamu assalamu alaikum, Wakristo Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Aziza, ni mkazi wa Arusha, naishi Omani. Nafuatilia sana show ya IG Live. Nawapenda, big shout kwa SNS family. Thank you.
Yeah, tunakupenda pia.
Okay, huyo wa kwanza. Tunakupenda sana by the way, wa pili.
Yeah.
Hi guys wa SNS. Mi naitwa Eli, nipo Kawe, Dar es Salaam, Tanzania. Napenda sana kufuatilia IG Live na pia nawapenda watangazaji wa IG Live, Esco na Mr. Chris. Nasema Mungu aendelee kuwabariki, waendelee kutuletea vitu vizuri.
Oh yeah.
Amina sana.
Bye bye.
All right. Big shout out kwako wewe Eli. Watatu.
Habari wana grupe wa IG Live. Mi naitwa Asia, natokea Burundi, Bujumbura. Mi ni mpenzi sana wa IG Live. Ni kipindi cha nakipendaga sana, ni kipindi kizuri kabisa.
So asante na big shout out kwenu nyinyi ambao mmeweza kutumia hizi voice notes, zimeweza kufika. And by the way tuna zingine ambazo tutazicheza mwishoni mwa show. Hii tu ni kuonesha pengine jinsi gani tupo karibu na mashabiki zetu, au sio?
Ya kabisa, na tunasemaga hawa ni kama, unajua siku zote ule mti ule hauwezi kustawi bila kuwa na shina na mizizi. Kwa hiyo hawa ndio wana support show kuendelea kuishi kila siku eh.
Yeah. True that.
Yeah.
Sasa tulikuwa tunazungumza kuhusiana na habari hii ya Tanasha pamoja na Harmonize. Ulizungumza vizuri kwamba masuala ya haya kutengeneza beef kati ya mwanamke na mwanaume inakuwa ni jambo hali make sense.
Yeah.
Harmonize nadhani ameweza kulionyesha hilo kwamba yeye ni mtoto wa kiume na asingeweza pengine kuentertain hizo mambo za beef. Nakumbuka kuna kwenye interview ambayo alifanyiwa pale kwao, aliulizwa kuhusu hicho kitu. Umeona, na yeye mwenyewe akao design kama aliliua swali, akasema yule ni kama shemeji yangu, nitaendelea kumheshimu kama shemeji, au sio? So unaweza kaona like the way alivyojibu lile swali hakutaka kuendelea kulizungumza kimapana zaidi.
Yani iwe ni mada ndefu aiongezee, unajua zile.
Yeah. So which means like kuna maybe kuna something ambayo haiko sawa nyuma yao between yeye na Tanasha.
Okay, na unasema za chini chini tunazungumza ambazo hizi hatuwezi kusema ehe.
Hizo by the way tusingependa kuzungumza sana kwa sababu ni habari ambazo hazina uhakika sana.
Yani ya sasa sikiliza. Hizo inawezekana kama sababu sio hiyo, basi lipo la msingi ambalo pengine linawafanya hawa wawili wasielewane, kwa sababu ukiangalia mazingira ambayo wanaishi kwa hivyo, kuto labda kusupport kazi na vitu kama hivyo kabisa, kuna kitu ambacho pengine kipo sisi hatukijui ambacho kati ya Tanasha na Harmonize kinaendelea sana, na usikute pia Mondi hili analifahamu.
Yeah. Ulizungumza mwanzo na tukasema lazima atakuwa analifahamu kwa sababu yeye unajua zile ni vitu ambavyo viko wazi, yeye kama CEO wa WCB lazima vitu kama hivyo anakuwa anaviona kabisa kama pana yake. Sijajua pengine wote itazamaji hii hapa, lakini sasa hivi hata ukienda kwenye kuna blog moja nilikuwa nimeona blog nyingi zimeandika by the way. Kuna hii moja ikawa inaelezea akasemaje kwamba wimbo wa Never Give Up ni wimbo ambao unafanya vizuri sana nchini Kenya, ni wimbo ambao una trend namba 5, ni wa 5 huko nchini Kenya.
Yeah.
Na Tanzania hapa tunafahamu ni namba 1, lakini mbali na kufanya vizuri huko bado Tanasha ameshindwa kusupport wimbo huu, kwamba it's like anavyojisahaulisha kama pengine hajasikia kama hauoni, wakati ni wimbo ambao unafanya vizuri kuliko hizi nyimbo za Queen Darleen pamoja na Mbosso
Namba moja. Auoni yani. Labda itakuwa labda na kwa sababu labda sikiza, Tanasha Ni presenter, unajua eh?
nchini Kenya. Yeah.
Labda anacheza kwenye show yake au kwenye labda anaucheza nini, kwa sababu sio lazima uposti mtandaoni.
I don't know lakini sawa. Hata kama issue watu wamekuja kurelate hii issue kwenye masuala haya ya social media kwa sababu huku ndo watu wengi wanaona.
Okay.
Hakuna mtu wa Tanzania wengi sidhani kama wanasikiliza NRG. Umeelewa eh? Na Tanasha na mashabiki wengi kutoka Bongo hata Kenya, umeelewa, ndio wao wamemfollow.
Bongo. Yeah.
So hata yeye kusupport ama kupush zile kazi za familia yake ya WCB ingekuwa ina make sense, kwa maana ya kwamba anaonyesha jinsi gani pengine ana love, anawapenda na ile tu just kushow love na vitu vingine kama hivyo. Though halazimishwi kufanya hivyo, hakuna ulazima wa yeye kufanya hivyo, ni maamuzi yake, au sio?
Yeah, unajua unaweza ukahisi ni kitu kidogo sana, lakini nimekaa nikafikiria nikaona hii issue sio ndogo, ni issue kubwa. Mfano mzuri ambao uko hai.
Yeah.
Labda mimi hapa SNS, unajua eh? Na wafollow watu wote kabisa, wewe hapo umeona Sky, Baby Sky, Godfrey, Danio Fundi Bisho, alafu mtu mmoja tu Dr.
Lord Henry.
Chachu peke yake. Sijamfollow, lakini pia post show yake ya Dr. Chachu na post Soga, na post labda IG Live, na post ya Round Up, unajua zile the Black Chair zote na post, lakini Dr.
Oh, yeah. Round up. Kuna show mpya sasa hivi. Yeah.
Chachu si post. Hebu can you imagine yeye Chachu atachukuliaje ile?
Yeah.
Sijamfollow bado, pia show zake si post, yeye atajichukuliaje?
Yeah. Yeah, of course hiyo mbaya sana, yeah.
Ndivyo ilivyo kwa Harmonize na Tanasha.
True.
Tanasha amewafollow watu wote pale WCB, lakini ana support kazi za wasanii wote isipokuwa Makonde tu Harmonize, Makonde wa watu yule.
Yeah. Konde Boy sijui kuna nini aisee Konde Boy.
Konde boy. Kaoge na maji ya bahari she.
Maybe tukipata time ya kuona nao wote wawili tunaweza tukaona tunafanyaje pengine kwao waweze kuweka clear swala hili kuhusiana na haya yanayoendelea. By the way, wewe vile vile una ruksa ya kuweka mtazamo wako. Kama ulikuwa ufahamu, nenda social media, fuatilia life yao wanayoishi huko Instagram, and then utakuja kujionea kile ambacho tunakiongea. Pita kwenye akaunti ya Tanasha, pita kwenye akaunti ya Harmonize, unaweza ukapata picha halisi ya kile ambacho tunakizungumza sasa hivi. So point ya msingi ni kuendelea kusupport show yetu, lakini weka maoni yako kuhusiana na hili unaliotazamaje between Tanasha na Harmonize, right?
Yeah. Okay, hivi labda nikuulize, umeshawahi kuwa na beef na mtoto wa kike? Yaani pengine mkapitia katika
Sijai kwanza na sitegemei.
ya kutokea
Haijai kutokea na yote haijai kutokea.
kuwagonganisha
Unganisha vipi yani?
wanawake,
Sasa utagonganishaje wanawake wamekuwa magari wagonganishe?
yani ukawachanganya, yani
Kawachanganya kama nini? Kama kachumbari au?
ndugu wawili.
Mbona unaleta magazeti ya Kichina ambayo hayaeleweki babu?
Kwa nini nimeligeuza gazeti?
Umegeuza gazeti. Weka lile la Kiswahili kidogo lisomeke.
Basi tuko haya mtihani hayo.
Mtihani au sio? So nilisema nitamalizia kucheza voice note tatu za mwisho kwa mwishoni mwa show kabisa.
Mtihani kabisa.
Na nitamalizana nazo kama ifuatavyo, au sio? Twende na hii.
Guys, mi naitwa Zakia, niko Omani.
Okay, Zakia, wait, wait.
Hi guys, mi naitwa Zakia, niko Omani. Nafuatilia show ya IG Live kila siku, nawapenda sana, mko vizuri.
Okay.
Esco and Chris, nawapenda sana, napenda timu nzima ya SNS. Shukran.
Okay, wa pili.
Hello guys, kwa majina naitwa Karen, niko Dar es Salaam. Nimekuwa ni fans wa IG Live. IG Live ni kipindi kizuri mno, vijana wa IG Live mnani-inspire, Chris na Esco Donald mnani-inspire mno. Inatamani IG Live niangalie kila siku nikiona ikikua katika kiwango kingine. Yaani mko powerful. Najaribu kufuatilia kila habari mnazoenda kuzikusanya. Natamani kikua kiwango kingine. Love you guys, love you fans, SNS Family, IG Live, chill.
Love you too.
Okay, ya mwisho.
Inakuwaje wana IG Live?
Asante mwana IG.
Naitwa Ana Anaize, naishi Canada. Napenda sana show ya IG Live na mimi ni shabiki mkubwa. Asante kwa IG Live, asante.
Bwana kutoka Canada, huyo ndio wa mwisho.
Okay, mimi bwana watu wangu watano tu nipitie mimi. Tafadhali maana wataniua.
Twende faster. Chap, twende.
Okay, Hamisi Njiwa, Athumani Ismail Swai, lakini pia huyu anaitwa Beatrice Ngalabutu, Najma Guda, Halima Hassani, Mrs.
Yeah.
Hila na Moses Vivalo. Heshima kubwa sana kwenu.
Kuna yule dada anaandika maandishi ya Kiarabu Arabu, ana jina la Kiarabu yule.
Yeah, huyu sidhani nimemuona hapa.
Jina lako sisi tunashindwa tulisome, sisi hatujui Kiarabu. Sasa tunajua tunashindwa tulisome vipi.
Yeah. Umeandika Kiarabu.
Ingawa unalalamika kwamba sisi hatukutaji, jina lako limeandikwa Kiarabu Arabu.
Yeah.
Nadhani utakuwa unajielewa kwamba ni wewe. So big shout out kwako wewe na wote ambao umetuma voice notes. Eleweni kwamba tunawapenda sana. Much love to you guys. And point ya msingi, endeleeni kushow love kwenye show hii kubwa kabisa ya IG Live kupitia hapa SNS.
Yeah, kabisa. Na mimi napenda kusema kwamba Niwakaribishe wote ambao labda hamjajiunga katika group letu la WhatsApp.
Yeah. WhatsApp, yeah.
Namba inapita hapo chini. Tupie namba yako tukuaje, lakini labda Chris unge kwa ufupi kidogo.
Okay, tuweke sawa kwa ufupi. Group hili kwanza sio la kuchat kama watoto wa shule, ni group la watu smart, umeelewa?
Yeah, kwa ufupi kidogo.
So ukija huku elewa kwamba una vitu ambavyo unakuja kukutana navyo, ama vitu ambavyo unataka kushare kwenye ile group ni vitu ambavyo kidogo ni vitu smart. Ungezungumza kuhusu show, tunazungumza kuhusu mambo mengine ambayo ya msingi kabisa. Hatuchat chat mara sio umetoa video wapi unatuma kwenye group.
Yeah.
No, we don't do that.
Yeah.
Tuko smart na ndio maana tunataka watu ambao wanajielewa. Kuna wengine ambao tushawaleftisha kwenye group kwa sababu hizo.
Yes.
So tunaomba sana guys, kwa wote ambao mnataka kujiunga na group letu, be smart na uje kwenye ile group, tunakukaribisha na sisi kupitia namba hiyo hapo, tuma message, sisi tutakuadd bila hiana yoyote ile, au sio?
Yeah, kabisa, namba inapita hapo, tupia namba yako tukuadi, karibu kwenye group letu.
Yeah. Au sio?
Yeah.
So point ya msingi, tufuatilie SNS kupitia Instagram @simulizi na Sauti na Facebook vile vile tunatumia Simulizi na Sauti. Mimi naitwa Chris_Favors Instagram, anaitwa Esco_Donald.
Donald.
See you guys next time. We love you so much. All right?
Nyuma kamera umemsahau mzee.
Big shout out kwa Simon behind the camera.